Harakati za Bongo.
Okay, inakuwaje mdau Harakati za Bongo? I hope una enjoy na zile info zote kali ambazo unazipata kupitia Harakati za Bongo. Leo nimemnyaka msanii ambaye ameachia kigoma chake fulani hivi kikali, anaitwa Smile the Genius. Napiga naye story kujua mawili matatu ukimya wake na ujio mpya wa ngoma yake. Inakuwaje bro?
Poa, inakuwaje?
Kama kaa.
Kama kawa mwanangu.
Ukimya wako ulisababishwa na nini?
Unajua katika kujipanga ili kuja kuleta mabadiliko katika muziki wangu, kwa sababu kuna vitu vingi vimebadilika ukiacha tokea nimeanza kuachia kazi yangu ya kwanza kabisa Kichefuchefu. Kuna vitu vingi vimechange, vimebadilika katika muziki, kwa hiyo inabidi nifanye vile watu wanavyotaka, alafu vile muziki ulivyobadilika na mimi niende nao sawa. Ndio kitu ambacho kimenifanya nikae kimya, nijipange. Kuna masuala katikati management na vitu kama hivyo nitafute ili angalau nikirudi upya nikifanya kazi iwe kazi kubwa kama hivi.
Tumeona umeachia kigoma kipya sasa hivi, lakini mwanzo tuliona uliachia audio ni kama miezi mitatu iliyopita.
Yeah.
Kwa nini umechelewesha hii audio na video?
Ndio nazungumzia katika kujipanga. Mwanzo wakati naachia audio nilikuwa natarajia kwamba naweza audio ile ikanipatia hata management pia kunisaidia katika kupush pia kazi zangu, kwa sababu na kazi nyingi. Kwa hiyo nikisema niziweke tu ndani nitakuwa sio mwanamuziki tena, nitakuwa tena basi mimi na record tu tunaweka ndani, lakini inatakiwa nitoe ili watu waone kwamba Smile yupo anafanya kitu fulani, ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa bahati nzuri nilivyoachia ile, alhamdulillah nimepata mtu ambaye amesaidia, nikafanya video, kwa muziki unasogea mbele kwa sababu ya ile tu Ti Amo nimeachia audio. Nisingeachia je, ningeendelea kulala mpaka sasa hivi. Video hata isingepatikana.
Hebu tuambie sasa idea ya Ti Amo ilikujaje yani?
Ti Amo katika uandishi, unajua unajaribu kutafuta kitu kipya, hata kama umeandika lyrics ambazo zipo kwamba inaelezea kwamba nakupenda, lakini unatafuta pia hata ile jina angalau kwenye chorus liwe jina jipya, lionekane kitu kipya. Kwa hiyo nikasema tu kama hii kwa sababu Ti Amo maana yake nakupenda. Kama nakupenda basi nisiseme tu nakupenda, nitafute ubunifu mwingine wa kulitamka ili neno nakupenda. Kwa hiyo nikaanza kusearch kwenye kichwa changu nikasema yes, kuna neno ambalo lipo Ti Amo. Ti Amo ni neno la Kispanish. Kwa hiyo nikasema tu nilichukue kwa sababu maana yake nakupenda, nilichukue niliimbe tu vizuri, likakaa katika mstari kama watu wanavyoona. Yeah.
Mmoja kati ya shabiki yako amepiga naye story na akaniambia bwana, Smile bwana yule mbaguzi sana, na ameamua amweke Mpemba mwenzie katika video. Na yani ameamua kumshirikisha Mpemba mwenzie ambaye ni Nedy Music. Ilikuwaje sasa ukapata wazo la kumshirikisha Nedy na sio msanii mwingine?
Kwanza kabisa ondoshe hilo neno, kwa sababu ukiacha tu Nedy, mimi nishafanya collab hadi na Ommy Dimpoz, nishafanya collab na Bob Junior. Kuna watu pia nishafanya nao collab sasa hivi ukiacha na Nedy, lakini kwa sababu muda wa collab wa wimbo ambao nimefanya na Nedy umefika, na ndio maana nikasema ule. Lakini chengine tu niweke wazi kwamba Nedy ni mtu wangu wa karibu. Kama watu wanavyojua kwamba ametoka Zanzibar pia. Kwa hiyo tunafahamiana. Ukiacha kufahamiana pia kazi yenyewe imemhitaji Nedy. Wakati naandika kazi ikawa kila nikisema hapa nimweke nani, kwa sababu hii ni collab, nikisema nimweke nani, yani ngoma inakataa, anakuja Nedy.
Ngoma inakataa.
Yani kila nikimtoa huyu mbona kama hatoki kwenye ngoma. Kwa hiyo nikaona hii yake yeye. Yani mara tatu mara nne najaribu kutafuta msanii mwingine hapatikani. Yani kwamba sioni kwamba mtu anaweza kufit kama vile, nikasema huyu Nedy inabidi akae tu hivyo.
Kwa sababu ya kuchelewa kwa video ni kwa sababu Smile hakuwa na management mwanzo.
Of course niseme hivyo, mwanzo ulikuwa hakuna usimamizi ambao utakuwa umenishika yani ile kinguvu zaidi, lakini sasa hivi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna watu wanasimamia, wanashika kazi vizuri, kazi inasogea, nimepata video nzuri, video kali hivyo.
Umepata management sasa. Na kwa sasa hivi game halihitaji tena kupiga zile step zako ambazo ulikuwa unapiga mahatua makubwa makubwa.
Yeah.
Sasa hivi game ya music inahitaji back to back, back to back. Hebu tuambie sasa, tutegemee back to back ama bado unaisikilizia, una mazungumzo vizuri na management?
Hakuna kusikilizia mzee. Hii ndo imeenda. Baada ya miezi miwili tunaachia kazi nyingine, baada ya miezi miwili, yani mpaka kieleweke. Lakini kwa sababu kazi ambazo zitatoka kama tu watu wanavyotegemea kutoka kwangu, kazi zitakuwa kubwa zaidi ya hizi ambazo tumeachia. Na ukizingatia sasa hivi na stock ya nyimbo nyingi sana, sio chini ya nyimbo 80 ambazo nimerecord tu. Yani tayari ziko ndani, kuna baadhi zilishachaguliwa kwamba hizi nyimbo hizi zinatakiwa zishutiwe kipindi hichi cha karibu, wakati Ti Amo ya video imeshatoka. Kwa hiyo kazi zipo nyingi, na kama kazi ziko nyingi basi hamna muda wa kuweka ndani. Inabidi tuziachie video, audio, video, audio mpaka kinaeleweka hivyo.
Okay, huyu hapa ni Smile the Genius, jinsi ambavyo umemsikia amezungumzia na kuhusiana na ngoma yake na vitu vingine ambavyo vilikuwa vinamfanya awe kimya. Ili kuendelea kumsupport kijana, basi ingia katika YouTube yake, angalia Smile the Genius amemshirikisha Nedy Music. Ongea na mashabiki zako.
Eh bwana, mimi naitwa Smile the Genius kutoka Zanzibar. Niko mjini sasa hivi tunaendeleza harakati, lakini kikubwa kabisa mimi ningependa kuwaomba tuenze tu YouTube kule tukaangalia video yangu mpya ambayo nimeimba na Nedy Music. Wimbo unaitwa Ti Amo, lakini pia bila kusahau unaweza kwenda ukasubscribe pale, lakini ukisubscribe unaweza ukatoka ukaenda zako Instagram ukanifollow Smile the Genius. Lakini kikubwa kabisa naomba support zenu, bila nyinyi siwezi kuwa mimi kabisa, na ndo kwanza tunafanya kazi nzuri na zinaenda. Kwa hiyo bila nyinyi hizi kazi haziwezi kufika sehemu yoyote. Kwa hiyo nawaomba sana mni support Smile the Genius, kijana wenu pendwa. Asanteni sana, nawapenda sana, muendelee kusupport kazi zangu.
Harakati za Bongo. Yo.